Tulishakubaliana hatutaki kuacha mtu yeyote nyuma. Nimesikia wale wamezungumza hapa, ule mama ameongea kwa niaba ya wale watu walemavu na wale wote wale wanyonge kati yetu, ni lazima tuwashike mkono. We must lift everybody, you know? Hata mkisikia tunasema bottom up ni kwa sababu bottom up iko kwa Biblia. Ukisoma Zaburi 113 mstari wa 7 na 8 inasema Mungu umchukua mtu mnyonge mavumbini tena, na akamfanya maskini na fukara mpaka wakaketi meza moja na wafalme. Sio ni bottom up? Mnahitaji maelezo ya kuzidi hapo ya bottom up? Sio ndio bottom up? Ama namna gani jameni? So nataka niwaambie nyinyi wote tutatembea pamoja hiyo safari, na msijali na wale wanaosema mambo mengi kutuhusu. Walisikia tukisema mama mboga, wakachanganyikiwa, wakasema mama moja. Hawakujua tunasema nini, lakini ni sawa tu, tutaendeleana. Na mimi nataka niwaulize kina mama, tumeamua ya kwamba hii serikali tunaunda pamoja na kina mama wa Kenya. Tumesema deliberately nusu ya baraza la mawaziri la Kenya litakuwa kina mama, na tutahakikisha kwamba vile vitengo zingine zote zitakuwa pia na nafasi ya akina mama vile sheria inavyosema, so that we can involve na pia walemavu wawe kule ndani na vile vijana wawe kule ndani, ndio tuweze kuwa na taifa ambayo sote tunatembea tukiwa pamoja.